Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 0.
Ewane, Engineer Hersi sijui anataka kututhibitishia nini bwana Tom, tunashindwa kuelewa kwa kweli. Kwa usajili ambao wanaufanya ni wa moto kwelikweli, na tayari viunga vya Young Africans vinachanua kama maeneo ambayo yalikuwa ya jangwa, sasa majani au nyasi zinaota kila muda, kila dakika, kila sekunde. This time ni kwamba tumeambiwa mzigo mpya kutoka Uganda ukiwa unasogea sogea. Palikuwa na mazungumzo ya pande mbili ambayo yanakinzana, ambapo upande wa Allan Okello ulikuwa unasema kwamba tunataka bilioni kadhaa ili tuweze kufanikisha usajili wake, lakini kuna upande mwingine unasema we need tunahitaji fedha kiasi kadhaa, lakini yote na yote Engineer Hersi ni mwamba hizo kazi, so yeye hana mawenge, haogopi wala nini, anajua kuzicheza hizo game na anajua namna gani ya kupambana nazo. Yes, nazungumza hivi kwa sababu huyu mwamba nje ya mpira ana utu pia, so anajua namna ya kuongea na watu, that's why amekuwa mtaalam sana kwenye kuzicheza game za namna hii. This time ni kwamba ameingia kwenye kitu ambacho ni cha maana kweli kweli, ameingia kwenye mfuko ambao unatosha sana kwake yeye kuweza kuidhibitishia dunia kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Kwa nini mtu wa namna gani? Ni kwamba baada ya Allan Okello kuwa tayari kumbe na Simba Sports Club wanamuhitaji Allan Okello, alichokifanya Engineer Hersi ni kudhibitishia umma tu kwamba yeye hizi issue hajazianza leo, ni wa kitambo sana. Yani ni kwamba yeye ni mkali wa hizi kazi na kazini hajaanza leo wala jana, amecheza sana kazini na ameingia sana kazini, so nadhani ni mtaalam zaidi wa kuzicheza hizi mechi. Na moja kwa moja baada ya kuwa amekamilisha dili la Allan Okello, amehamia upande wa Jean Claude GILUMUGISHA, mwamba kwelikweli kutoka katika timu ya Al Hilal Omdurman ambako huko yupo Jean Claude GILUMUGISHA. Naye pia unaambiwa Jean Claude GILUMUGISHA hakwepi chochote, lazima tu atakamatwa. So moja kwa moja Jean Claude GILUMUGISHA ameshaingia kwenye viunga, lakini moja kwa moja alichokuwa kinahitajika ni mkataba tu wa kulisaka jitu pale. Ule mkataba bwana wa Sudani wana roho ya kifarao ya kipirato. Kwa maana gani? Wanataka kupata ofa au pesa nyingi sana ambayo inaweza ikawasaidia kwenye mambo yao mengine. Ndio maana mzigo ambao wanautaka ni mkubwa kweli kweli. This time unaambiwa no man, no man, no any right to say, yani bila pesa huna haki ya kuongea. Ndicho ambacho anakizungumza huyu bwana Waarabu hao. Lakini sasa ikumbuke tu Waarabu waliomiliki Tunisia, waliomiliki Al Hilal, I mean Al Hilal sio Tunisia. Al Hilal ni Waarabu ambao wanamiliki fedha nyingi sana, wanamiliki fedha nyingi sana. So kiufupi wanataka papam pam pa, yani pesa, ili engineer aweze kufanikisha dili la kumng'oa Jean Claude.